Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri an-naffathati fil 'uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Thalatha marrat, si ndio? Mara tatu. Kwa maana unaweza ukazisoma zote kwa pamoja mara ya kwanza, ukarudia mara ya pili, ukarudia mara ya tatu. Au unaweza ukasoma kila moja mara tatu, mara tatu, mara tatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfundisha mmoja katika masahaba zake hizi sura tatu, akamwambia man qalaha thalatha marratin hina yusbih, atakayezisoma hizi sura tatu mara tatu wakati wa asubuhi na akazisoma mara tatu wakati wa jioni, kafatuhu min kulli shay'in, zitamtosha yeye na kila kitu. Zitamtosha hizi sura tatu hizi, zitamtosha yeye na kila kitu. Ukisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zitamtosha yeye na kila kitu, kwa maana kila kitu cha dini na kila kitu cha nini, cha kidunia. Na ndio maana Qur'ani tumeambiwa nini? Ni ponyo, sawa? Ni ponyo kwa maradhi mbalimbali, maradhi ya nyoyo na maradhi ya viwiliwili. Kwa hiyo tumesoma adhkari mbili, tumesoma Ayatul Kursiyu na sura ngapi? Sura tatu. Ayatul Kursiyu ukiisoma asubuhi, zawadi yako ni nini? Malipo yake ni nini? Ayatul Kursiyu ukisoma asubuhi, malipo yake ni nini? Eh? Ayatul Kursiyu ukisoma asubuhi, malipo yake ni nini? Unakingwa na majini, si ndio? Majini unayajua? Eh? Unayajua majini? Huyajui. Sasa kama huyajui majini, kuna haja ya kujikinga na kitu ambacho ukijui? Atakayesoma Ayatul Kursi asubuhi anapata nini? Majini unayajua? Eh? Majini ni viumbe kama sisi, lakini sisi hatuwaoni, wao wanatuona. Wana shari kubwa sana kwa mwanadamu. Hakuna kinga yoyote duniani yenye kukinga na majini na mashaitani zaidi ya adhkari peke yake. Hakuna. Hakuna kwenda kwa mganga wala kwa sadaka kusomea dua, hakuna. Kwa hiyo dawa ya kukingwa na majini ni nini? Adhkar. Adhkari gani? Ayatul Kursi. Kuna baadhi ya vijiji kuna wale wazee wana tabia kuwatishatisha watu, si ndio? Na kuna vizee vinaogopeka kweli kweli. Yule mzee yule akikwambia huoni jua, huoni jua kweli, hamna kitu. Wewe soma Ayatul Kursi tu basi. Sasa kwa kumalizia darasa yetu, hizi adhkari hizi Ni dawa, lakini si kila anayekunywa dawa anapona. Unaelewa? Si kila anayekunywa dawa na nini anapona. Ili adhkari zikusaidie, ahlul ilm wamegawa usomaji wa adhkari upo katika daraja zifuatazo. Kuna dhikrullahi fil qalbi wa fil lisan, kuna kumtaja Allah ndani ya moyo na ndani ya ulimi. Yani kipindi unasoma Ayatul Kursi asubuhi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, akili yako na mawazo yako yanaendana na kile unachokisoma, na unajua kwamba hapa mimi najikinga, natafuta msaada kwa Allah anikinge kutokana na majini. Sio, tumeshaelewa? Huyu anamtaja Allah ndani ya moyo, sawa, na ndani ya nini? Ndani ya ulimi wake. Huyu katika daraja ya juu kabisa. Alafu kuna dhikrullah fil lisan duna alqalbi, kuna mtaja Allah katika moyo, katika ulimi, lakini moyo haupo. Kama vile umekaa unasoma tukurusiyu Allahu la, lakini akili yako iko mbali, iko Kariakoo inatafuta viatu, au akili yako iko darasani inafikiria maswali tu ya mtihani, lakini unasoma tukurusiyu hapa, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Wanasema mara nyingi hii haina athari, utapata thawabu za kumtaja nani? Allah tu, kwa sababu hukutukana wewe wala hukusengenya, umesoma aya za Qur'an, lakini kile kinachokusudiwa na ile Ayatul Kursi huenda usikipate. Tumeelewana? Alafu kuna dhikrullah fil qalbi duna lisan, kuna kumtaja Allah ndani ya moyo pasi na kutumia ulimi. Kwa maana wewe ukakaa tu ukatafakari namna ulivyofanya madhambi, namna Allah ni mkali wa kuadhibu, adhabu zake kwa mtu anayezungumza uongo, kwa mtu anayetapeli, kwa mtu anayefanya khiana, alafu na wewe umeshafanya khiana, umedanganya. Hii ni dhikrullah, sawa? Ndio ile katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat ayna, yule mtu ambaye amekaa pembeni akamdhukuru Allah, kwa maana akamkumbuka Allah, akamtaja Allah, akamfikiria Allah mpaka macho yake katoka nini? Machozi. Hii ni sehemu ya dhikrullah. Sasa ili dhikrullah, hizi adhkari zikusaidie wewe kipindi wazisoma, unatakiwa kipindi wasoma ule ulimi wako unafotamka zile adhkari na moyo wako uwe hivyo hivyo. So unasoma qul huwallahu ahad, na tayari Mtume amesema kafatuhu min kulli shay. Atakayesoma hizi sura tatu asubuhi na jioni zitamtosheleza yeye na kila kitu. Hata kama huna hela zitakutosheleza. Kama utapata hela au zitakutosheleza vipi na wewe huna hela, na wewe umesoma hizo sura tatu utapata hela? Kutoshelezwa hapa wakati mwingine ahlul ilm unasema Allah anakupatia utulivu wa moyo, unakuwa huna pressure. Kuna watu wasipokuwa na hela wanaumwa, yaani akikosa hela tu mfukoni lazima aumwe. Yeye anaona ya kwamba hawezi kuishi bila nini? Bila ya pesa. Sasa miongoni mwa faida za hizi adhkari as-sabahi wal masa ni mtu kuwa hana mawazo. Na hili jambo jaribuni, mtafanikiwa. Yaani ukidumu na adhkari huwezi kuwa na stress, ndio inaitwa stress ile. Huwezi kuwa na msongo, huwezi kuwa na msongo wa mawazo hata siku moja. Adhkaru sabahi wal masa, huwezi kuwa na nini? Na msongo wa mawazo, kwa sababu tayari wewe umeshasoma, umeshaambiwa ukisoma Ayatul Kursiyu Allah anakukinga wewe na mashaitani kuanzia asubuhi mpaka wapi? Mpaka jioni. Utakuwa una hofu tena wewe? Hauna hofu. Ukisoma hizi sura tatu hizi mara tatu asubuhi na jioni, hizi sura zitakutosha wewe na kila kitu. Sasa utakuwa na pressure ya nini tena? Hauna pressure. Mawazo ya kawaida ya mwanadamu, hili jambo lipo, lakini ule msongo wa mawazo kwamba mpaka unafikia hatua wewe sasa wakonda wapata pressure, haiwezekani. Sasa hizi adhkari mbili, kesho kabla tujaanza kusoma adhkari zingine tutazisikiliza. Unaelewa? Nitamsimamisha mtu yoyote tu, sio kama tutasoma kwa pamoja, yoyote tu naweza nikaanzia kule mwisho.
Sawa, ni mliokaa mbele mbele hapa, nyuma kule, lakini nitasimamisha tu mtu yoyote, nitamsimamisha yoyote, nitamsimamisha. Soma, ukishindwa basi ni sehemu ya kuweza baadaye. Tumeelewana jamani? Allah atufanyie wepesi. Hatutosoma adhkari zote, tutasoma adhkari baadhi, hatutasoma adhkari zote. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.